Kwa hiyo ninawapongeza sana ndugu mkurugenzi. Umesema leo sio siku ya hotuba, lakini wacha niseme machache maadamu umeninyanyua kuja hapa. Nimefurahi siku ya leo kushiriki, na mimi huwa siku nyingine naangalia nikiwa nyumbani, lakini siku ya leo niko hapa. Kwa hiyo ninawapongeza, lakini niwashukuru kwa heshima kubwa mlionipa. Mngeweza kualika mtu mwingine yote, lakini mmenialika mimi, ninawashukuru sana. Kwanza niseme nimefurahi kusikia kwamba zawadi ziko hapo nje. Maana wakati mwingine huko nyuma zimeshawahi kuwepo changamoto, na mimi kama mmojawapo wa viongozi huwa sipendi kuambiwa mheshimiwa, ulikuwa mgeni rasmi, zawadi sijapata mpaka leo. Kwa ninawapongeza pia kwamba zawadi ziko tayari kwa ajili ya wale watakaotangazwa washindi wetu. Hongereni sana kwa maandalizi mazuri. Lakini wapongeze pia mabinti zetu waliojitokeza hapa. Tumeona kipaji chao kimojawapo cha kucheza, step zilikuwa nyingi, lakini wamejitahidi. Japo wengine wanachoka kusmile hivi, na mimi uzuri wake siko kwenye benchi linaloamua nani mshindi, lakini maadamu wanasikia huko nyuma basi watakuwa wakijirekebisha kadri muda unavyoenda. Lakini kwa ujumla wake niwatakie kila laheri mabinti zetu hawa ambao kwa kadri walivyoeleza hawa wenzetu watakaoshiriki kwenye kuamua nani mshindi, na sisi watazamaji, lakini pia mkurugenzi yuko hapa. Niseme hivi, hawa mabinti zetu tunayo matarajio makubwa sana kutoka kwao. Sio kwa sababu ya yule atakayeshinda, hata wale ambao hawatafanikiwa kushinda, kwa sababu kwenye mashindano huwa kuna kushinda na kushindwa. Na hata sisi huko kwenye siasa kuna kushinda na kushindwa, lakini sisi wachache tulishinda, sio? Kwa hivyo hata wao natamani nione hawa mabinti wote ambao majaji mmeeleza hapa, na mimi nilikuwa nawasikiliza kwa makini, kwamba mabinti hawa kila mmoja ana lengo zuri. Sijayasikia malengo yao, lakini nataka kuwaamini nyie waamuzi wa usiku wa leo kwamba malengo yao ni mazuri, na kama wanaweza kusaidiwa, kila mmoja anaweza kulifuatilia lengo lake akafika sehemu nzuri, hata kama leo hatoshinda. Na mimi nataka niwaombe The Look muwasaidie hawa mabinti wote, kwa sababu kufika kwao hapa wote ni washindi, wameshashindana huko, ndio maana wako hapa. Kwa muktadha huo, muwasaidie waweze kufikisha yale malengo yao katika maisha yao. Lakini ndugu zangu, tuko katika wiki hizi mbili na kidogo za kuzungumzia ukatili wa kijinsia. Na hapa nafurahi kwamba mmeniita mimi kama mgeni rasmi. Leo sio siku ya kuzungumza mambo mengi, lakini nizungumze kidogo kwa sababu tunazungumzia urembo. Na hapa nimefurahi mlikuwa mnampigia makofi Miss Tanzania wa mwaka 1998, na yuko hapa anaendeleza vipaji vya binti zetu. Nafikiri sisi sote tunaelewa sasa kwamba mabinti zetu kushiriki kwenye urembo sio swala la kulibeza. Wewe kama mzazi, mtoto wako kama anapenda njia hiyo ya urembo, msaidie. Nayo ni sekta nzuri kabisa inayoweza kuleta ajira. Hapa tunaposikia huyu ni mkurugenzi, maana yake na yeye ameajiri watu, na kilichomfanya afike hapo ni urembo. Kwa hivyo hata sisi wazazi tusione mtoto anayetaka kufanya sanaa ya urembo basi yeye amepotea. Hapana, anaweza kufanya vizuri. Hilo moja. Lakini la pili, mimi nataka niwaombe The Look na watu wengine waliowasaidia The Look kwenye hili zoezi. Natamani msiwe mnasubiri hawa mabinti mpaka wajitokeze. Natamani mngekuwa ninyi mko, wazungu wanasema proactive. Watafutwe hawa watu wasaidiwe, kwa sababu vigezo mlivyokuwa mnavitaja hapa wako wengi wenye navyo, lakini hawawezi kufika hapa. Na mimi naamini mkiwasaidia tangu udogo wao wataweza kutumia ule uwezo wao kwenda kwenye hiyo njia, na tutakuwa tunatengeneza ajira nyingi zaidi, badala ya wote kufikiri wanaweza kuajiriwa katika kazi za aina fulani. Hata urembo unaweza kutoa ajira, na watoto wetu wakisaidiwa tangu wakiwa wadogo, wakionesha kwamba ndicho kitu wanachokipenda, basi sisi kama wazazi tunaamini nyie mtawalea vizuri. Muwasaidie watoto wetu wakiwa wadogo, kwa sababu Hawa warembo niliowaona hapa ni matata kabisa, lakini kufikia hapo si kila mtoto ataweza, na ninyi mkiweza kuwatafuta huko waliko, watakuwa wakifahamu kwamba urembo pia ni ajira, lakini na sisi wazazi tutakuwa na utayari wa kuwasaidia watoto wetu katika sekta hiyo. Ndugu zangu, nisiongee maneno mengi sana, lakini ninamtakia kila laheri atakayeibuka kidedea kutuwakilisha Watanzania huko atakakokwenda Brazil. Lakini hata wale ambao hawatafanikiwa pia nawatakia heri, kwa sababu katika malengo yao walioyasema naamini tutayajua leo, na hata ambayo hatutayajua leo basi waendeleze kile ambacho wana lengo nacho. Asanteni sana kwa kunisikiliza, ninawatakia usiku mwema.
Makofi kwake Naibu Spika Tulia Ackson. Pia makofi kwake mkurugenzi wa The Look Basila Kalumba Mwalukuzi, kampuni ambayo inaandaa Miss Tanzania kwa mwaka.